Kwa jina naitwa Karim Dickson Meshack, ni meneja uhusiano wa Shirika la Bima la Taifa. NIC kwa maana ya Shirika la Bima la Taifa, tuko uwanja wa Amani kwa maana ya Zanzibar na kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup, kwa sababu sisi ni Watanzania na shirika la bima ni la Watanzania wote na Mapinduzi ni ya Watanzania wote. Lakini zaidi tumeona kuna gap au kuna changamoto kidogo kwenye sekta ya michezo, kwa maana kwamba wachezaji wetu wengi hawana bima. Hawana bima na umri wa kucheza mpira ni kati ya miaka 18 mpaka 35, lakini umejitahidi sana 40, ambao ukiangalia kwa utaratibu ni kati ya miaka 22 kurudi chini. Sasa je, mchezaji akicheza kwa kipindi hicho baada ya kumaliza kucheza mpira maana yake anafanya nini? Ana uwezo wa kuendelea kuishi. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba wachezaji, mpira wa miguu ni mpira wa unaambatana na majanga kama ya kuumia, umeona. Lakini pamoja na hayo sasa, je, mchezaji akiwa ameshaumia anaweza kunufaika vipi? Anaweza kujitibu vipi? Au mwajiri wake anaweza kumtibu vipi? Mwajiri anaweza akaingiza pesa nyingi kwa mchezaji, kwa maana kumnunua kwa milioni 100, milioni 10, milioni 30, milioni 300, lakini mchezaji anacheza mechi moja anaumia, mwajiri anafidiwa vipi? Lakini angelikuwa na bima ya bima ya ajali kutoka Shirika la Bima la Taifa, maana yake angeweza kufidiwa na kupunguza changamoto wedha za kumtibu mchezaji au kununua mchezaji mwingine wakati mchezaji mwingine anaendelea kuwa na matibabu. Kwa hii ndiyo dhana au dhumuni kubwa ambalo limetufanya tuje kwenye Mapinduzi Cup. Lakini lingine ni kuendelea kuendeleza muungano. Tanzania bara na Tanzania visiwani kwa maana ya Zanzibar ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Ukizingatia kwamba sisi ni ndugu, kwa hiyo tumeamua kuja kwa ajili ya kuendeleza ule umoja wa kitaifa kati ya Zanzibar na Tanzania au na Tanganyika, ili tuendelee kuwa ndugu na tusiweze kuharibu huu muungano kwa gharama yoyote ambao umewekwa na waasisi wetu kwa maana ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mheshimiwa Abeid Amani Karume. Kwa hizi ndi sababu kubwa kubwa ambazo zimetuleta kwenye sherehe hizi za Mapinduzi na hasa kwenye mtanange huu wa Mapinduzi Cup. Kwenye mashindano haya Mapinduzi Cup sisi tumetoa udhamini wa shilingi milioni 14 na laki saba ambao umejikita katika maeneo mawili. Moja, kuchangia kwenye gharama za uendeshaji, lakini la pili ni kutoa zawadi ya mchezaji bora kwenye kila mechi kuanzia mwanzo, kuanzia mechi ya ufunguzi mpaka mechi za fainali.